Venye nilirealize we ni mtu ukisikia tu, we ni mtoto ukisikia nimekupromise kitu lazima ihappen, nikosa kuhappen utani blame. Nilikuwa naweka secret.
Mbona uni promise kama unajua utamake?
Ndio maana nilikuwa nanyamaza.
Mbona upromise?
Yep, ndio maana nilikuwa nanyamaza. Ndio maana nilikuwa nanyamaza nikichukua simu yangu naongea, sikwambii.
Unifurahishe.
Ndio ki happen nikwambie. That's why nilikuwa na decide kuchukua nikate simu nikaongea wapi mbali.
Na mbona ulikuwa unakata? Na ulikuwa unaenda wapi?
Si ndio ndio naenda no, ndio niongelelee mbali.
Juu hakuna kazi ulikuwa unafanya. Si ndio?
Ndio niongelelee mbali.
Hakuna kazi ulikuwa unafanya.
Nilikuwa nachukua.
Unaona mabeshte wako ulikuwa unakuja nao kwa nyumba. Tulikuwa tuna communicate. Na every time unaenda kazi, hata nilikuwa naambiwa time unafika kazi. I don't say that nilikuwa na kuspy.
What are you doing kama ulikuwa ni spy?
I wasn't spying you.
Then why mbona ulikuwa
Nilikuwekea doubts. That's why I was doing all this.
uliniekea doubt?
Mnatoka job 6, then unakuja unaniambia ujui mali wengine walipitia. Si mlitoka job 6, then unasema ulichelewa. Unaona hizo vitu zina add up.
Sifai kuchelewa.
Ulikuwa unachelewa wapi?
Sifai kuchelewa.
Wapi?
Ni base nyingi nafaa kuchelewa bana.
It's okay.
Mi ni mtu wa majob, mi ni mtu wa mashughuli.
Wapi?
Ni vitu mob nahitaji kufanya.
Kama nini?
Siwezi tulia nikifanya job moja.
Nini ulikuwa unafanya kwa njia?
Venye kina Mike wanafikiria, siwezi fikiria kama watu wametoka job, wamemaliza job ya kwanza waende home. Mi sasa siwezi fanya hivyo.
Nini ingine ulikuwa unafanya?
Like nilikuwa nafanya ni ujosikia mi sikuwa na own plot yangu.
It's okay. Hizo ni zako.
Sifai kwenda kuchukua bills.
Unaenda kuchukua daily?
Sifai kwenda kuchukua, si watu wanaingia kwa shughuli kila siku.
Wait. Wait.
Watu wanaingia kwa plot kila siku. Lazima niende nichukue do.
Ushaniambia ndizo unaendea.
Lazima niweke kwa bank.
Na most of the times tukienda huko si tulikuwa tunaenda na wewe.
Ushaiuliza? Ungeuliza ukitoka usingeambiwa. Ni lazima niambie kina Mike nimeenda kuchukua bills kwa plot yangu.
Mbona mimi usiniambie? Lazima uambie Mike.
Okay, sasa mbona wewe uliamua kutoka? Mbona uliamua kutoka bila kuniuliza? I had to keep it a secret venye nilirealize unataka kutoka.
Ukeep a secret.
Most ladies wanapendaga wanaume do.
Mi time ulinipenda, nikuja nikakwambia ni pesa zako napenda.
I know kusema, but venye nilikaa na wewe nikaona akili yako mali inaelekea, nikaona it's better I control it. And how should I control it? Nikaona the best way ni vitu zangu ni keep it secret. While ziki happen ndo ni kuja ni open up.
So ni secrets ngapi zingine ulikuwa umekeep?
Nikawa nimekeep hizo so far.
Si ulikuwa una stone?
We still going on.
Si ulikuwa una stone?
Bana, lazima niondoe stress.
Ushaniambia una stone?
Uko unajua vitu zingine unahitaji kuambiwa. Wewe
Ushaistonia karibu na mimi. So ukienda na huko kote ndiko unaenda kustone unarudi.
uje so unatry kusema mtu akistone na kaa one minute na inaisha. Sijui kuja kwa nyumba kama nimestone.
It's okay. Si nilikuuliza mwenyewe ukasema nini? You don't stone.
Because the reason nilikwambia hivyo ni ukuwa unatumia akili ukaona nimestone. Huwezi niuliza, siwezi kuuliza umesuka na naona umesuka. Huwezi unanimelewa na unaona tu nimelewa na unauliza mbona umestone.
Kwani ulikuwa unaweka shashi kwa mdomo kama mswaki unakuja nayo?
Vitu zingine ukiona ulikuwa unaona vitu zingine nikiwa siwezi kuja macho zikiwa red na uexpect ati uanze kuniambia ni vumbi.
Mtu wengi wana tear gas. Mbona ni assume?
Tear gas. Ingekuwa tear gas ningekuwa nakuja kukwambia ni tear gas.
So, time nilikukuta nao madem ningekaa ni assume mlikuwa mnacheza game.
Ungeuliza mademu anafanya nini?
Si niliuliza?
Walikuja ukaingia tu, ulikuja ukuuliza, ulikuja tu ukaingia bedroom ukatulia simu yako ukaanza kuchat.
Si niliuliza?
Au kuuliza Prince mademu amefanya nini? No, au kuniuliza.
Sikukuuliza. Na mbona nikiingia ukawatoa?
Sasa sijui obvious venye niliona umejam, niliona ngoja tu the best thing I should control this, ngoja niwatoe. Singetulia hivi ujam, ukuje ujam, ujam, ujam kabisa ati nikae na hapo na ino hukutaka kujua ni fulani fulani.
Uliwa introduce kwangu, uliniambia huyu ni fulani fulani. Nilisema sikutaka.
Uliingia kwa mlango, ukafungua mlango, then boom ukaangalia nani, ukachange, ukaenda to bedroom. Au kubwa za kushughulika ni nani? Ni ndani yako hapo. Hata maybe hukujua kama ni mimi niko kwa nyumba. Ulipita tu bedroom ukaenda ukarelax, ukatulia.
Sikujua juu ulikuwa invisible.
Si nilikuwa invisible, ungetaka nikuwe visible, ungeniulizia na ungeona.
Maana nikuulize, si you are busy with your shit.
Yep.
Eh?
I'm busy.
Mbona nikuje ni wa disrupt?
Sasa si ndio maana ndo
Nikiingia kwa nyumba uliniongelesha.
nani anafaa kuongelesha mwingine ukiingia kwa nyumba? Unafaa kuingia uniulize hi, umeshinda poa? Yep, umeshinda poa.
Kitambo nikiingia kwa nyumba si unanikaribisha.
Na kukaribishaga, lakini juu sasa niko na madem hapo, siwezi kukaribisha.
Mbona?
Kwa sababu napanga bash.
Mbona juu uko na madem?
Napanga bash na mademu sema vitu. Naogopa sijui akakwambia kitu tunataka kuplan.
Ungetake time tu niambie karibu.
Lakini for real ingekuwa mimi nikikuacha ningekuacha mara ngapi?
It's okay.
Ingekuwa mimi ni kujam ningejam mara ngapi? Ni vitu ngapi nimefanya nimesahau?
Sijui kama
Vitu ngapi nimefanya? Nimefanya vitu mob sana. Nikianza kuhesabu itakuwa hata waste of time.
mi nini nilifanya.
Mara ngapi umepigiwa simu kwa nyumba usiku? Okay, you are a model, right?
Yeah.
Model na model saa ngapi?
Mchana.
Mchana.
Sometimes I required on the runway at night.
At night.
So, yeah.
Okay, kwani una modelingi na simu?
Hapana, si unapigiwa simu unaitiwa kazi.
Unapigiwa simu unaitiwa kazi.
Ama ulikuwa unataka wakuje hadi kwa mlango waniite?
Sawa. Ni simu ngapi umepigiwa ukainuka ukaenda kufanya hiyo kazi hiyo saa? Okay, sawa. Ni mara ngapi umepigiwa simu 1 hour unaitiwa kazi, unaitiwa kazi iko wapi?